Hello mtazamaji, karibu sana. Jina langu ni Zainabu Mbana. Hii ni SDK Media. Hii ni Funguka ya SDK Media. Unapata nafasi ya kujua vitu mbalimbali kutoka kwa wasanii tofauti tofauti. Leo sasa niko na msanii the man from another country. Kuna mengi ambayo natamani uyajue ama uyapate kupitia yeye. Endelea kukaa hapo hapo, I'll be right back baada ya muda mfupi tu. Yes, it's another time. Kama ambavyo nimekujuza awali, nimerejea nikiwa na msanii wangu. Mambo vipi rafiki yangu?
Ah, poa poa, ni aje?
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Ni poa. Habari za huko?
Ah, huko tuko poa.
Karibu sana SDK Media.
Ah, asante dadangu.
Kwa faida ya mtazamaji wa Funguka ndani ya SDK, hebu tuambie jina lako kiuhalisia ni nani?
Kwa jina la sanaa mimi naitwa King Hussein.
King Hussein.
Kwa jina nilopewa na babangu na mama nilipewa jina la Hussein Kalinda.
Hussein Kalinda.
Hussein Kalinda Juma.
Okay, karibu sana.
Ya, asante sana.
Niambie, tukija kwenye stori zetu sasa za music ambao unafanya. Unafanya muziki wa aina gani na aina gani?
Ya, mi nafanya mziki wa aina Bongo Flava mimi.
Bongo Flava.
Ya.
Ni muda gani tangu umeanza kufanya muziki wa aina hiyo?
Ah, kumbuki ni muda gani, lakini ni muda mrefu nimeanza kufanya music kwa sababu toka utotoni nilikuwa napenda music, lakini nilipofika mwaka wa 2016 ndo nikaingia rasmi studio. Yeah.
Okay. Nyumbani wapi? Wewe kiasili ni mtu wa wapi?
Yaani mimi nimechanganya kabila kama tatu hivi. Yeah. Mi babangu kabisa ni Mkongomani.
Cappuccino wewe.
Mimi babangu kabisa ni Mkongomani. Alafu mamangu ni mtu wa Tabora.
Okay, Mnyamwezi kwa Mkongo.
Ni mtu wa Tabora na amechanganya asili ya Rwanda na Tabora.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni Mnyarwanda, Mkongomani pia Mtanzania.
Umezaliwa wapi sasa? Kongo, Tanzania, Rwanda?
Mimi nimezaliwa Kongo.
Kongo, umetoka Kongo.
Yeah, nimezaliwa Kongo.
Kwa ni it's from Kongo kwa Tanzania.
Yeah.
Kwa nini Kongo kuja Tanzania?
Babangu alivyofariki, kwa sababu kule familia sina familia kubwa sana, nikasema nihamie upande kwenye familia ya mamangu.
Ndio.
Yeah.
Ulikuwa ukae na mama Kongo?
Mimi nilikuwa sikai na mamangu sababu mamangu ndo alitangulia kufa kabla ya babangu.
Pole sana.
Yeah, asante.
Okay. Kwa hiyo ulirudi, ulikuja Tanzania kwa ajili ya familia ya mama, kuja kukaa nao na kuwaona sasa.
Yeah. Yeah.
Mziki ulianza ukiwa Kongo ama ulianza baada ya kuja Tanzania?
Mziki nilianza nikiwa Kongo.
Ulianza ukiwa Kongo.
Ndio.
Ilikuwaje? Niambie mziki wa Kongo ulivyo.
Mziki wa Kongo ni mzuri kama unavyojua. Unajua bolingo za Kongo ni nzuri, lakini mimi nilikuwa sifanyi mziki wa bolingo.
Hata ulivyokuwa Kongo kufanya bolingo.
Hata sijafanya bolingo, nilikuwa napenda sana mziki wa Bongo Flava na ndio mziki ambao nilikuwa nasikiliza sana.
Ndio. Okay.
Na asilimia kubwa ya mziki wangu ni Bongo Flava.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo nilianza mziki rasmi, nikaingia nikaanza kuimba mziki wa Kiswahili. Na mimi ni mtu msanii pekee ambaye nilikuwa nafanya Bongo Flava kwa Kongo, mpaka watu wakawa wananishangaa.
Ilikuwaje huko? Kwa Kongo sasa. Watu walikuwa wanaipokeaje kama ulikuwa ni wa kipekee?
Wewe walikuwa wanapenda sana, walikuwa wanapenda sana, wengine wananikataza, naambia wewe fanya mziki wa asili ya huku. Ah, wewe unafanyaje mziki wa kukopi wa kina Diamond wa kufanya? Fanya mimi ndo mziki ambao naupenda, unaona.
Naupenda na
Lakini nilikuwa napata mashabiki, kuna wengine walikuwa wanapenda, wengine wakawa wanajua labda mimi nakopi nyimbo za watu, wanahisi hii nyimbo sio ya kwako. Sasa naambia ni nyimbo yangu, mbona nimekaa nimetunga mwenyewe, unaona vitu kama hivyo.
Okay. Baada ya kutoka sasa kuja hapa, niambie sasa zile hustling zako za muziki. Unajua ulikuwa ni mgeni, umetoka Kongo, ndio for the first time unaingia Tanzania, hujui hata hujazoea hata kuanzia climate na maisha halisi ya hapa, alafu unaenda kwenye kufanya muziki sasa, ilikuwaje zile hustling ambazo umekutana nazo mpaka leo?
Yeah. Yaani uzuri ni kwamba mimi kipindi hicho Kongo tayari nilikuwa nishapata management, nilikuwa na uangalizi, nilikuwa na watu ambao wananisimamia.
Okay.
Maana hata show nilikuwa napata huko Kongo mjini Goma, yani sasa hivi kuna machafuko machafuko, lakini kipindi hicho kwa fresh, yani nilikuwa napata hadi show mbalimbali, nilikuwa na msimamizi, nilikuwa nafanya video kali, video zenye gharama kubwa, unaona.
Uko Kongo huko? Ndio. Sasa. Okay.
Hata nilivyopanga safari yangu, msimamizi wangu akanisupport, akanipa kiasi cha fedha, akaniambia nenda ukahustle kwa sababu muziki wangu kwa nikiangalia so hapa. Bidi uende huko huko ukapambana.
Nenda huko ukapambane na wenye muziki wao.
Ndo nikaanza safari nikaja hadi huku. Kiukweli changamoto zilikuwa sio ndogo sana kwa wanaonijua kipindi nakuja nilikuwa na changamoto kubwa sana.
Yes. Hapo ndo napataka kwenye changamoto hizo.
Maana mazingira kwanza, mazingira yalikuwa magumu sana. Unaona, Alafu then baada ya hapo kukaingia kipindi cha corona, unaona.
Okay.
Kwa
Ukizungumzia mazingira kuwa magumu, mazingira gani hasa unayalenga?
mazingira kwanza, life yani life, so unajua unapoanza sehemu yani ni tofauti na vile ambavyo umeishi nyumbani, yani unakuta vitu vigeni, maisha yani unakuta huna kipato.
Ya huku, maisha ya huku. Ndio. Familia kwanza ilikupokeaje wakati unafika?
Wakati ninafika nikutana na wana wakanipokea vizuri nini, wakanipeleka sehemu fulani, wakanipeleka huku nyingine, wakanipeleka Clouds, nyingine Wasafi. Namshukuru mwanangu sana anaitwa Carlos na Ikram, walinipeleka Wasafi, wakanipeleka Clouds, wakanikutanisha na watu mbalimbali.
Okay.
Lakini hasa zilikuwa sio poa. Lakini kabla ya kufika kipindi cha corona, mtu ambaye alikuwa anisimamia alinisupport, alinitumia hela nikafanya nyimbo na Barnaba.
Okay, umefanya nyimbo na Barnaba.
Yeah, nimefanya naye nyimbo.
Nyimbo gani?
Ni nyimbo niliremix nyimbo yangu, nilimshirikisha yeye.
Ulimshirikisha yeye?
Nyimbo inaitwa Chura na sijaiachia.
Haujaiachia mpaka leo?
Hadi leo sijaiachia.
Ni muda gani mmefanya hiyo collab?
Hiyo collab naweza nikasema na miaka 3.
Kwa nini miaka 3 umefanya na msanii mkubwa alafu still bado umeiminya? Shida ni nini?
Unaona mimi kitu ambacho kimenifelisha kuachia hiyo nyimbo, sitaki niachie nyimbo ile mradi tu. Inakuwa yani ni vizuri unapofanya kazi kubwa kama hiyo afu unapewa support na huyo mtu ambaye umefanya naye kazi, unaona.
Ndio.
Lakini kwa maongezi yetu tulifanya nyimbo, tukawa tunahitaji tufanye na video.
Ndio.
Sasa kwenye upande wa video kuna changamoto kidogo, anataka alipwe kiasi cha fedha ambacho mimi sina, unaona,
Changamoto zipi? Alikupa hela nyingi maana yake umlipe kwa ajili ya kufanya video.
kwa ajili ya kufanya video. Sasa mimi kipindi hicho na hadi kipindi hiki hela alioniomba sina. Nimeshazoea video ambazo zinaendana na uwezo wetu, unaona.
Ndio, yeye amekupa kima kikubwa sana.
Sasa kubwa sana. Hadi leo hajanipa jibu sahihi.
Hakukuuliza Barnaba vipi kwa nini ile nyimbo haikutoka hata hivyo audio? Udhani kwamba alifanya hivyo kwa sababu hakuisikia?
Ya nyimbo alisikia, afu ni nyimbo kali sana. Hata ukisikiliza utasema nyimbo kali.
Kwani hajawahi kukuuliza kwa nini hujaiachia ile nyimbo?
Hajawahi kuniuliza. Na mara nyingi waga namtest, vipi brother, ni aje kwa ile kazi, kwa hiyo tunafanyaje? Anambia mdogo wangu ndio hivyo, inabidi 1 2 3.
Unilipe hivi ili tufanye. Udhani kwamba ni iko kima anachokutajia ni kwamba anataka tu kukataa, ama unaitazamaje hiyo wewe kwa upande wako?
Naona mimi siwezi kumzungumzia mtu kwa upande wake, siwezi nikasema labda hataki tufanye video au yani mimi in short au anataka
Au anataka au sababu labda kurelease ile nyimbo inamfanya kama inamvunja moyo yeye kuingia tena kwenye video wakati audio hujaiachia.
sasa sijajua, maana akisema kwa nini dogo hujaachia hii nyimbo, hujaachia audio, anataka tufanye video, atakuwa na kwa sababu kila mtu ana malengo yake, kila mtu ana target yake.
Alafu unataka tufanye video. Ndio.
Mimi kwenye audio nimemlipa vizuri tu, mlipa hela nzuri ambayo alikuwa anahitaji.
Ndio. Hussein, lakini huoni kwamba ni muda mrefu 3 years nyimbo tu ukaiweka kabatini alafu bado still unasema ni nyimbo nzuri?
Yaani
Huoni kama kuna kitu ambacho unakirudisha nyuma huenda kingekusogeza?
angekuwepo msanii, yani unasikia dadangu, mimi maisha ya ustani shapitia nyumbani. Angekuwepo mwingine underground ambaye anaanza, subiri niachie. Lakini mimi sio hivyo, kila mtu ana target zake.
Nyimbo yangu haraka haraka. Ndio.
Kwa hiyo mimi target yangu ilikuwa niachie na video, so niachie audio, sababu audio imeshindikana, yani video imeshindikana kushutiwa, haina haja niachie audio, kae ndani.
Ndio. Sasa what's your plan kuhusiana na huo wimbo ndani ya miaka 3 ukiwa umekaa tu, una mpango gani nayo hasa?
Hiyo nyimbo sio kwamba naitegemea sana. Ndio nimemshirikisha msanii mkubwa, lakini sitegemei sana, naweza nikafanya vitu vingine.
Okay.
Yeah. Nikiongea naye nikiona bado imeshindikana, mimi nafanya vitu vingine na maisha yanaendelea, mimi naiacha.
Na unaiacha tu iendelee kama zilivyopotea nyimbo nyingine. Anyway, mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi?
Mimi na nyimbo nyingi sana dadangu, sababu mimi ni mtu ambaye napenda sana music.
Okay.
Kwa hiyo nikishaandika nyimbo, nikisikia melody nzuri nimeipenda, nikiwa na uwezo mimi naingia studio mimi narekodi. Kwa hiyo hapa nilipo na nyimbo nyingi.
Nyimbo gani hasa unasema mimi pamoja na nyimbo 250 lakini that song is so best kwangu na nikiimbaga uwaga kuna kitu nakisikia ndani ya moyo. Yani this is my story. Nyimbo ipi labda unaweza kutuambia?
Nyimbo zangu nyingi nzuri zote. Nyingi nzuri.
Ile ambayo iko ndani ya moyo wako.
Zote zipo ndani ya moyo wangu.
Na tunaweza kuwa na maua mengi lakini moja unasema da, this rose naielewa.
Yaani nyimbo zangu, mfano nyimbo zangu ni kama watoto wangu. Niambie eti mtoto gani, mtoto wako yupo unayempenda zaidi, itakuwa ni uongo.
Leo nikikupa nafasi ya kumleta mtoto wako mmoja mbele, unamleta mtoto gani kati ya watoto 15 uliokuwa nao?
Naleta wote.
Huwezi, umepewa nafasi moja. Wote unawapenda lakini one chance.
Sasa
Unamleta nani?
siwezi kuleta yeyote, yani ukiniambia nilete
Nakupa nafasi ya kunipa collab, unipe amini verse kidogo tu ya nyimbo yoyote ambayo unaona acha na mimi niisikie. SDK Media pia waisikie. Karibu.
Sasa hapo nataka kuambia watazamaji kwamba hii ndio nyimbo nayoipenda hii.
Hapana, no, that's what, sio kitu ambacho mimi nataka kukisema. That's not what I mean, lakini nataka tu mwenyewe sasa unipe at least kidogo.
Subiri niimbe labda nyimbo ambayo kipindi naingia studio, nyimbo yangu ya kwanza.
Nyimbo yako kwanza.
Nyimbo yangu ya kwanza.
Yes, ndio ilikufungulia hiyo.
Alinifungulia njia.
Karibu.
Kwacha uondoke nimeshindwa, rudi tena unipe nafasi. Maneno ya dunia sikufanya useme tena hunitaki. Jua kwako mimi nimefungwa, nieleze vipi nitaishi. Penzi lako bahari yangu nami ndo samaki.
Hatari sana. Haya. Hiyo nyimbo ya mapenzi. Hii nyimbo ulimkusudia mtu wakati unaingia studio for the first time, au ilikuja tu mistari kichwani ulikaa ukatulia ukajikuta umeitunga hiyo mistari, au ilikuwa ina maana halisi kwa mtu fulani?
Yeah. Unajua asilimia kubwa wasanii wanapoumizwa ndio waga wanaandika nyimbo kali. Nyimbo kali zenye hisia
Yale majimbo yanaendanaga na matendo na matukio fulani.
na matendo. Kwa hiyo kuna tukio nilipata ndio nikaandika hii nyimbo.
Okay.
Yeah.
Ulisalitiwa, uliachwa,
Niliachwa na mtu ninayempenda mimi.
unayempenda, ghafla ilikuwa.
Unaona?
Niambie kwa kipindi kile ulikuwaje? Baada unajua kuachwa kuna uma, eh? Tunajuaga kuna ile kuachwa wanaimbaga. Hebu niambie kwako kuachwa, baada ya kuachwa afu ghafla hujategemea ilikuwaje kwako?
Asikwambie mtu maumivu ya kuachwa ni makali, ni makali dadangu. Tena pale umeachwa kwa kitu cha kusingiziwa. Unaona?
Ukufanya.
Sikufanya.
Uliambiwa umecheat.
Yaani kwa nimepata mpenzi ambaye mimi nampenda, mpenzi mzuri, nikilala mimi namuota, nikinywa maji namuona kwenye
That's so amazing kwa kweli. Kama unamuona hivi ukilala kama uko naye kwenye mto alafu
ghafla bin vu. Ghafla bin vu unashangaa message, kuanzia leo tuachane.
anakwambia mimi na wewe basi. Hivi unasema hii kweli message yangu.
Ndio penzi lina wiki. Penzi lina wiki.
Afla moto kwako.
La moto. Yaani mtoto ninamuelewa sana. Unaona? Ghafla bin vu kuanzia leo tuachane.
See.
Tuachane vipi? Nikamfuata nikamwambia kwani shida nini mamangu?
Mbona tuachane ya ghafla hii?
Mbona tuachane ghafla? Mimi ndo nishanogewa mwingine. Unaona? Akaniambia bwana mimi nimesikia maneno yako na wanawake wengi nini. Mimi kwa kweli mimi sipendi kuumiza moyo wangu. Yaani afadhali ni date na kilema, najua ni mlemavu, huyu ni mlemavu wa kwangu. Bwana date na mlemavu nikiwa najua ni wa kwangu kuliko date na mtu mwenye wanawake wengi.
Kuliko neno wengi.
Sasa una uthibitisho gani kwamba mimi na wanawake wengi? Mimi nakupenda mamangu. Kwa kweli wewe ni msanii, mimi siwezi, mimi nitaumia nitati.
Kwa usanii umekuponza.
Acha bwana.
Usanii umekuponza.
Wakati hapo ndio nilikuwa nimeshazama mazima.
Da, na yeye alikuwa anafikiria au kazi zako vile unakutana na wanawake wengi wengi tofauti tofauti.
Ndio hivyo, yani hizi kazi kwa namna moja ama nyingine zinatupa changamoto kubwa.
Kwa hiyo yeye akawa anafikiria Vipi sasa kwa mpenzi wako sasa hivi?
Mimi sina mpenzi, mimi na mke kabisa.
Anaelewa? Umeoa tayari?
Mimi na mke.
Hongera sana. Na watoto wangapi?
Asante. Mimi kwa sasa hivi mimi na watoto watatu.
Okay, vipi maisha ya ndoa?
Yeah. Maisha ndoa na enjoy, sometimes yana uchungu, sometimes na enjoy, lakini kupambana na maisha.
Mke wako kwenye 90 80 ni raha, lakini 20 ndo karaha.
80 ni raha, 20 ndo karaha.
Mke wako anapokeaje, amepokeaje kazi yako?
Cha kwanza mke wangu ni mtu ambaye anasupport kazi zangu.
Okay.
Anapenda kazi zangu na nimuelewa sana. Unaona? Hata nikienda kushoot video na wanawake ni vitu ambavyo havimpi changamoto kwa sababu anajua ndo kazi zangu.
Okay.
Kwa hiyo mimi na enjoy, alafu nampenda na ananipenda.
Hongera sana. Unatengaje kazi yako na maisha nyumbani kama baba? Baba ni kichwa cha familia, still una mke na watoto kama hivyo, alafu bado unaendelea kufanya, unafanyaje hivyo vitu?
Ujue kazi zina muda wake na familia, yani kuangalia familia nayo ina muda wake.
Mfano kama mimi nishaenda kwenye kazi zangu, nimeenda nimefanya kazi zangu, nimerudi, nishafika nyumbani, najua ni familia, bibi nikaa na familia, tukapiga story nini, mambo ya huku na kule, umbea kidogo, maisha yanaenda.
Ndio. Unapewa zile stori za mchana ambazo hukuwepo pale.
Si ndio hapo.
Anyway, mtazamaji wa SDK Media, tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, ni break fupi sana. Tukirudi stories so interested, usiende mbali, stay hapo hapo ulipo. I'll be right back. Okay, mtazamaji wa Funguka na SDK Media, baada ya mapumziko hayo mafupi, basi tumerudi tayari nikiwa na Hussein, msanii wangu wa leo hapa katika Funguka. Na Hussein, baada ya mapumziko haya, hebu niambie basi, ukiacha muziki ni shughuli gani tena nyingine ambazo unazifanya?
Dadangu, mimi na kazi nyingi sana.
Okay.
Nina kazi nyingi, ukiachana na mziki, mimi ni video director.
Oh, wow.
Yeah, pia mimi ni director wa movie na kikundi.
Una direct movie.
Mimi namiliki kikundi cha waigizaji.
Okay, una kikundi cha sanaa.
Yeah.
Yani unawezaje sasa hapo? Huku unaimba, huku wewe ni director na unanyoa tena jamani,
Na kinyozi pia na saluni na kupamba mimi napamba kwenye birthday, picha napiga.
Kweli? Na mpambaji pia. Hizo kazi zote unafanyaje Hussein? Kazi zimekuwa nyingi hizo.
Kazi mimi namshukuru Mungu, hizo kazi zote mimi nazimudu.
Na unazifanya zote.
Mimi nazimudu kwa sababu pia na vijana ambao tunasaidiana kitokea kazi.
Okay. Umewaajiri maana yake.
Siwezi nikasema kwamba nimewaajiri, tunasaidiana tu, tunagawana riski.
Mnasaidiana, mnapeana hivyo hivyo, wanasema tunagawana umaskini.
Kwa hiyo nasaidiana na vijana wenzangu.
Kikundi cha sanaa vipi? Kwenye kikundi chako cha sanaa kina watu wangapi?
Mpaka sasa hivi nahisi tupo kama 12 hivi.
Kuna walimu ambao wanafundisha humo katika kikundi hicho?
Humo humo kwenye kikundi kuna mwalimu.
Okay, na kuna movie ambazo mmezitengeneza tayari?
Kuna mwalimu. Zipo YouTube, Msitu wa Mazombi, ipo Geto Letu. Geto Letu tumemshirikisha, kwanza tumewashirikisha wasanii wakubwa tofauti tofauti kwenye Geto Letu. Yupo Selengo, Ben Selengo, yupo Kingwendu, yupo na Bambo.
Okay. Oh.
Tumewashirikisha kwenye Geto Letu. Ni movie ambazo sio mbaya, zinafanya vizuri YouTube.
Soko la filamu unalionaje?
Soko la filamu ni nzuri, lakini lina changamoto zake.
Changamoto zipi ambazo mnakutana nazo kwa kwenye movie?
Kwa mfano changamoto zinakuja kwenye upande wa wasanii. Wasanii, ukifanya kazi na wasanii ambao bado hawajielewi, wanakupa changamoto kubwa. Unaweza ukampa msanii karakta hii, unampa yani karakta kubwa, unabeba karakta kubwa.
Ambayo inabeba hiyo series labda hivyo.
Unabeba series, unashangaa ghafla anasafiri bila hata kukupa taarifa.
Na anajulikana yeye ndo anatoka kuwepo pale. Ana vipande vingi sana.
Anatakiwa awepo. Ana vipande vingi, afu unashangaa ghafla anasafiri bila kukupa taarifa. Au atokee location, yani changamoto ni nyingi sana. Kwa hiyo hivyo vitu vinatuvunja moyo. Nafika muda movie hata hujaimaliza inaishia kati. Naambia watazamaji msubirie season 2.
Okay.
Hapo itakuwa ni hapo ukichunguza wasanii wamekufelisha.
Okay. Ni mara ngapi imewahi kutokea hiyo kwenye kundi lako?
Kama Msitu wa Mazombi hatujamaliza.
Mpaka sasa hivi.
Kuna dada mmoja alikuwa amebeba karakta kubwa, mwisho wa siku akaja kijana fulani akamuongopea ongopea akamwachisha sana.
Akaacha kabisa.
Kaacha.
Sasa itakuwaje huko inavyoendelea? Mtu ameachishwa kuigiza.
Akaacha. Sasa ikabidi tuandike season 2 na kuja. Season 2 ndo.
Aje sasa mwingine. Maana umesikitika sana ise.
Ujue dadangu, kuandika story sio jambo ndogo. Unaandika story ya movie nakaribisha.
Na nani anaandika?
Mimi mwenyewe naandika story.
Wewe mwenyewe ndo unaandika story.
Naandika story ya movie.
Na nani director anasimamia hivyo?
Na direct mwenyewe.
Wewe unasimamia mwenyewe kila kitu.
Kila kitu.
Na wanafunzi wale mwabakia mwalimu tu kuwaelekeza jinsi ya kufanya na kusimamia script.
Yeah.
Okay.
Lakini kuna mwingine ambaye tunasaidiana kwenye kuandika anaitwa Dawson. Lakini kwenye kushoot, kwenye kudirect yote nafanya peke yangu.
Okay. Unauonaje unaliangalia vipi soko la filamu kwa miaka kadhaa mbele?
Yaani mimi kwa miaka zijazo mimi nitakuwa sio mtu wa kawaida.
Kwenye kitengo kipi? Kwenye kuigizaji, kwenye movie, kwenye music? Maana una vitu vingi au mambo ya kunyoa?
Kwenye kunyoa kwanza mimi nishatoboa, maana kijiji nzima ananijua kwanza huyu ni kinyozi.
Ha? Saluni yako iko wapi?
Saluni yangu ipo Upendo.
Okay. Upendo pale dispenser.
Dispensary pale.
Okay.
Miaka zijazo mimi nitakuwa sio mtu wa kawaida. Nitakuwa
Wapi unajiona?
kwenye upande wa movie na upande wa music, sijajua ni upande upi, lakini kila nikilala naota ndoto mimi huyu hapa na kina Diamond hapa, Jux hapa, tunapiga story. Na hizo ni ndoto ambazo zitakuja kutimia.
Okay. Ni msanii gani ambaye unatamani kufanya naye kazi?
Nitakuwa mnafiki pale ambapo nitakuwa simsemi Diamond. Diamond Platnumz ni mtu ambaye natamani sana nifanye naye kazi kwenye upande wa music.
Huyo. Okay, wishing zako katika music siku moja ufanye kazi na huyo mtu.
Japo sina uhakika kama hizo ndoto zinaweza zikatimia, lakini natamani sana.
Sio kutumia, lakini tunasema inshallah, yes.
Sema inshallah, natamani sana kufanya naye kazi.
Ya kila kitu kina matamanio hata kama, lakini lazima uweke matamanio yakupe energy ile ya kusogea mbele.
Ya, kwa sababu
Na vipi kwenye filamu pia, nani unatamani ufanye naye kazi kwenye sekta ya movie?
kwenye sekta ya movie wapo wengi sana ambao mimi nawafuatilia wanafanya vizuri sana.
Okay, naomba hata watatu tu.
Kama Mkojani ni mtu ambaye mimi namfuatilia sana.
Mkojani.
Natamani sana nifanye kazi na wale waigizaji wa kwenye Kombolela.
Ah, okay.
Mimi nawapenda wote.
Akina Bista wale, akina Mashavu, akina Siwa.
Akina Siwa, mimi nawapenda, we acha. Mimi nawapenda sana. Natamani pia nifanye kazi na Clam Vevo, maana ni mtu ambaye anafanya kazi vizuri. Na Mwakatobe, watu ambao mimi nawafuatilia.
Hao unatamani kufanya nao kazi.
Ndio.
Nini ambacho mtazamaji akijui kuhusu wewe? Tukisema Hussein huyu hapa.
Kitu ambacho mtazamaji akijui kuhusu mimi, mimi si ringi.
Okay, mwambie mtazamaji Hussein haringi jamani.
Sasa ni ringi.
Hussein ana nini tena? Kingine Hussein ana nini tena?
Kitu nilicho nacho,
Ambacho mtazamaji akijui. Moja, mmwambie Hussein haringi.
mimi na moyo wa huruma pia.
Okay, una huruma.
Yeah. Kwa dada mimi naoneaga huruma sana.
Wadada tu. Mbona huruma hii inachagua hii Hussein?
Yaani mimi
Hussein una huruma. Alafu unasema wadada ndio unaonea sana huruma wadada.
sio dada tu, huruma naonea huruma kila mtu, lakini pia nimewapa fursa wa dada, naonea huruma.
Ila sana wadada. Wadada unaonea huruma sana. Kwa nini kwa wadada sana?
Sasa usiniulize kwa nini, mimi naonea huruma tu basi.
Hivi ni adha gani wadada wanakuwaga nazo sana mpaka wewe umeona uwape first priority?
Dada wana changamoto kubwa sana.
Kama ipi? Maana unakuwaga nao huko kwenye movie.
Wana changamoto kubwa sana. Kuna wengine hawajielewi, kuna wengine wana maisha magumu, kuna wengine ndio hivi, kuna wengine wanateswa na mapenzi.
Kama zipi?
Kwa hiyo in short mimi naonea huruma.
Waisee ni hatari sana. Hicho ni kitu ambacho wewe watu hawakijui. Lakini pia neno moja kwa mtazamaji wa Funguka ndani ya SDK Media, karibu sana.
Watazamaji, mimi kama msanii, ndugu yenu, video director, mwanamuziki, kinyozi, mzee mwenye kazi kibao, naomba support zenu, muendelee kusupport kazi zangu. Mimi kwenye YouTube ya music natumia jina la King Hussein, King Hussein Fighter. Upande wa YouTube ya movie natumia Nasmic Brand Media. Kwa ukiingia kwenye Nasmic Brand Media utaona movie zetu nilizowahi kuzifanya na tunaendelea na kazi. Endeleeni kutusupport. Mimi nawapenda sana Watanzania. Na namba zangu za simu kwa yule anayehitaji kunicall au kwa msanii yoyote mwigizaji anahitaji kupata fursa ya kuigiza, namba zangu za simu ni 069 35 36 998 au piga 0743 55 16 35. Ukipiga hizo namba utanipata. Nashukuru.
Mbona hujawaambia saa ngapi mwisho kupiga hizo namba?
Saa ngapi?
Wewe ni mume wa mtu ujue.
Uzuri kwamba mke wangu anaga shida.
Sije zikapiga simu za saa 7 za usiku. Okay, anyway, sisi ndivyo ambavyo tumehitimisha kiukweli ndani ya Funguka siku ya leo.
Labda hawezi.
Asante sana kwa kuendelea kwa nasi. Umetizama vitu vingi, story was so interested. Asante. Leo, kesho na kesho kutwa endelea kuitazama SDK Media. Jina langu ni Zainabu Mbaye, nilikuwa na Hussein, tunakwambia chao.